Lakini tumefika pahala ndani ya chombo kitukufu cha wananchi, Baraza la Wawakilishi, mtu anasema nchi hii hatuitoi kwa kikaratasi, na watu wanashangilia, husikii kuitwa, kuonywa wala ku. Ndiyo tulipofika kwamba mtu anakwenda kuchukuliwa, akauliwa, akahujumiwa, halafu hakuna mtu anavunja sharia maksudi katika nchi. Tumeyashuhudia kwenye uchaguzi wa Konde kwa mfano, tumeyashuhudia kwenye uchaguzi wa Konde. Tumeshapiga kura, watu wamepiga kura, wamehesabu kura, zimeandikwa. Yaani watu walivyokuwa majasiri wa ujahili wa kufanya dhulma mchana kweupe, lakini kwenda kusoma matokeo kasoma mtu kinyume nyume, tena chini ya usimamizi wa wakubwa, chini ya amri ya wakubwa. Aliyefanya vile hakuna hatua aliyochukuliwa, badala yake kapewa cheo. Kuna mtu nchi hii kaingiza nchi hii kwenye fedheha kubwa, ukisema wanakasirika. Yaani nchi hii mtu akiiba sio kosa, kosa kusema kwamba kaiba. Sasa hii imekuwa kama nchi ya kijuha kweli kweli. Jamani, si ndio tulipo? Aliyeiba yeye si kosa, mkosa ni anayesema kwamba fulani kaiba.